Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi al-ajillah. Amma ba'd. Ndugu zangu, tunaendelea tena kwa mara nyingine katika almajlis athaminu, majlisi ya 8, lakini ni mwendelezo wa nukta ya 6 kuhusiana na mgawanyiko wa watu katika elimu hii ya lugha ya Kiarabu. Ndugu zangu, kama tulivyotanguliza huko nyuma, lugha ya Kiarabu ni lugha muhimu, wa ahlul arabiyati lahum maziyatun khassa, na mtu akitakhasas na elimu ya lugha au na wale ambao wameipa kipaumbele lugha ya Kiarabu, ima katika kuzungumza na kuzisoma kanuni zake na kuielewa lugha ya Kiarabu vizuri, basi watu hawa watakuwa wana sifa pekee, sifa maalumu katika kuyafahamu maneno ya Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kuyafahamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno mengine katika maneno kama maneno ya ahlul ilmi, alulama, alkibar wasighar, atayafahamu maneno yao kama mtu atakuwa ameipatiliza lugha ya Kiarabu. Kinyume na hivyo itakuwa ni mtu wa kuvunja vunja, atakuwa ni mjanja mjanja sana. Hata kama ataongea maneno ya sawa, atazungumza maneno ya sawa, atasoma aya, atasoma hadithi, lakini ajue kwamba ni lazima uvunjaji utakuwepo, na inawezekana pia uelewa wake ukawa uko chini, ukawa uko duni kwa sababu ya kuto kuyapatiliza maneno ya Kiarabu. Kundi la pili ni wale wanaoitwa almufarritun. Almufarritun ni watu ambao wazembe, hawapatilizi elimu za lugha, bali hawaipatilizi lugha ya Kiarabu. Na wengine wakaona kwamba elimu hii wanahusikana nayo watu wa bid'a, ahlus sunna wal jamaa hawezi wakajihusisha na mambo kama haya. Mtu akifahamu hivi itakuwa bila shaka amefahamu makosa. Sasa ni kina nani almufarrithun? Almufarrithun ni watu almutasahiluna, ni wazembe. Fahum alladhina la yulquna lihadha alilmi balan, ni wale ambao hawaipi hii elimu maanani, hawaitilii umuhimu. Ndipo pale mshairi aliposema wala ta'du fi shay'in min al-amri waqtasid kila tarfai qasdi al-umuri dhamimu. Wala ta'du fi shay'in min al-amri waqtasid kila tarfai qasdi al-umuri dhamimun. Usipituke mpaka katika kitu chochote kutokana na jambo, bali pita kati na kati, kwa sababu ncha mbili zote, imma mwanzo ama mwisho, kuzipita hizo au kuzembea katika hizo, katika kuyakusudia mambo kunasemwa vibaya. Ina maana mtu kuwa ni mzembe au kuwa amezidisha, basi atakuwa ni mwenye kusema vibaya, ni jambo lenye kusema vibaya. Huwezi pale ambapo ulipoambiwa mpaka wake hapa, wewe ukapunguza. Huwezi pale ambapo ulipoambiwa mpaka wake hapa, wewe ukazidisha, bali pita kati na kati. Hawa ndio wale wanaoitwa almufarritun. Wale wa mwanzo almufritun, hawa almufarritun. Uzembe si katika lugha ya Kiarabu, uzembe katika kila fani, katika kila ilmu, katika kila ibada. Mtu hatakiwi kuwa ni mutasahil, hatakiwi kuwa ni kaslani, mvivu na kutweza na kubeza kile ambacho anakiendea kwa sababu pengine hakielewi au kwa sababu ya uzito wake yeye mwenyewe. Qala Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim anasema fi adabi Shafi'i wa manaqibi, katika kitabu kinachoitwa Adabi Shafi'i wa Manaqibi, ukurasa wa 150, anasema hivi Ibn Abi Hatim: hadathana abi qala hadathana Harmala ibn Yahya sami'tu Shafi'i yaqul, amesema ametusimulia baba yangu, kadhalika thana Harmala ibn Yahya, ametusimulia Harmala ibn Yahya, sami'tu Shafi'i yaqul, anasema sami'tu Shafi'i yaqul, nimemsikia al-Imam Shafi'i akisema ashabu al-arabiyyati jinnul ins. Nataka nitoe kisa kidogo hapa cha umuhimu wa hii lugha ya Kiarabu, kwamba watu wasizembee wakaona kwamba si elimu ya maana. Ashabu al-arabiyyati jinnul insi, Wale watu wanaojua lugha ya Kiarabu ni majini wa watu, ni majini wa watu. Yubsiruna ma la yubsiru ghairuhum, wanaviona vile ambavyo hawavioni wengine. Mwenye kukisoma Kiarabu na kukifahamu vizuri watayaona mambo ambayo wengine hawayaoni, ndio maana wakaitwa majini wa watu. Wa misdaqu qauli al-Imam Shafi'i, na chombo chenye kusadikisha kauli hii ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ma dhukira an Hushaym bin Bashir, ni kile kisa na zile simulizi zilizotajwa kutoka kwa Hushaym bin Bashir, kama fi babi tadlis, kama inavyopokelewa katika mlango wa at-tadlis min kutubi al-mustalahi, katika vitabu vya mustalah al-hadith. Kuna mlango unaitwa mlango wa at-tadlis, mtu akawa anasimulia hadithi lakini hamtaji shekhe wake, anamtaja shekhe wa shekhe wake. Lengo na madhumuni ili hadithi ikubalike, kwa sababu akimtaja shekhe wake hadithi inaweza ikawa ni majruh, ikajeruhiwa kutokana na anavyomjua shekhe wake na hali yake. Kwa hiyo anamfukia, anamfanyia dulsa, anamfanyia dulsa. Kwa hiyo anamfanyia tadlis, sio tadris kwa kufundisha, la tadlis. Kwa hiyo anafukia pale, hamtaji shekhe wake. Kwa hiyo hadithi inaonekana kwamba ni suwia as-sanad, sanadi yake imelinganishwa sawa sawa, kana kwamba huyu aliyepokea kapokea kwa huyu, kumbe tayari namba moja kapokea kwa namba tatu. Yaani namba moja kwa mfano Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala anataja mfano kwamba mfano namba moja iseme hivi: hadathani raqamu ithnan, raqamu ithnan, qala hadathani raqamu thalatha, qala hadathani raqamu arba'a. Hii ni sanadi iliyokuwa iko sawa sawa, lakini namba moja inaweza kusema hivi hadathani raqamu thalatha. Namba moja yaseme kwamba imenisimulia mimi namba tatu, ina maana hapa kairuka namba mbili. Huu ni mfano wa tadlisu at-taswiya, tadlisi taswiya, yani sanadi ikawa imefanyiwa taswiya, imezawazishwa sawa sawa, kana kwamba huwezi ukagundua kitu. Sasa hapa kuna kisa kinachosema kwamba katika elimu za mustalah kwamba annahu jitamaa yawman bitullabihi, Hushaym bin Bashiri alikusanyika siku moja pamoja na wanafunzi wake sehemu moja. Faqalu lahu, wanafunzi wake wakamwambia, nuridu an tuhadithana alyawma shay'an la yakunu fihi tadlis, tunataka leo utusimulie kitu ambacho hakuna ndani yake tadlis, utusimulie hadithi ambayo haina tadlis. Faqal, akasema Hushaym, khudhu, chukueni, kwa maana kama tena ninayotaka kuyasema. Thumma amla alaihim, kisha akawasomea hadithi. Thumma amla alaihim majlisan, kisha majlisi ile akaisomea habari. Fakana yaqulu fi kulli hadithin, akawa Hushaym anasema katika kila hadithi kuambia wanafunzi wake, yadhkuru hadithi ambayo wanahitaji, hadathana Husayn wa Mughira, ametusimulia Husayn na Mughira, an Ibrahima, kutoka kwa Ibrahim. Falamma faragha qala lahum, alipomaliza akasema Hushaym kuambia wanafunzi wake, hal dallastu lakum al-yawm, hal dallastu lakum al-yawma, je, nimewafanyia tadlisi leo? Sikumtaja shekhe wangu? Faqalu, wakasema la, hapana. Faqala lam asma' min Mughira, basi nasema kwamba sikusikia kwa Mughira mimi. Sikiliza vizuri kisa, anasema kwamba hadathana Husayn wa Mughira, ametusimulia Husayn na Mughira an Ibrahim, kutoka kwa Ibrahim. Alipomaliza aliwaambia hivi, nimewafanyia tadlisi leo? Wakasema hapana, hujatufanyia tadlisi. Akawaambia lam asma' min Mughira, kama sijawafanyia tadlisi mimi sijasikia kwa Mughira, sijasikia kwa Mughira. Lam asma' min Mughirata harfan mimma dhakartu, sijasikia herufi hata moja kutoka kwa Mughira kwa yale niliyoyataja. Innama qultu, haika nimesema hivi, hadatha, haika si vingine nimesema hadathani Husayn wa Mughiratu ghairu masmu'in li, amenisimulia mimi Husayn na Mughira si mwenye kusikika na mimi sijamsikia. Kwa hiyo aliposema wa Mughira kuna maneno pale mbele yameondoshwa, lakini huwezi ukayajua ila kwa faida za kilugha. Kivipi? Wanafunzi walikuwa wakiidhania ile wao pale hadathana Husayn wa Mughira, walikuwa wakifikiria ile wao ni wao ya atfi, kwamba Hushaym amesimuliwa na Husayn, Hushaym amesimuliwa na Husayn kadhalika na Mughira, kwamba wote hawa kawasikia, lakini aliyemsikia ni Husayn, Mughira hakumsikia. Ile wao sio ya atfi. Hawa walikuwa wakiidhania wao ni ya atfi.
Kumbe alichokuwa ikusudia wao ile ni istinafia. Hizi ni faida kwa wale ambao wako mbele katika mambo ya lugha. Hii wao hapa ni wao ya istinafia, kwamba ni jumla inaanza hapo na Mughira na sikumsikia mimi. Ona, haina maana kwamba wote kawasikia. Huu ni mfano mmoja tu wa kwamba ashabul arabiyati jinnu al-ins. Mfano mwingine ni mfano aliotaja Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi at-Turuq al-Hukmiyya ukurasa wa 41 aliposema kuhusiana kauli ya Abdurrahman bin Abi Layla, Abdurrahman bin Abi Layla waqad uqima ala dukani ba'da salat al-jum'ah, alisimamishwa nani Abdurrahman bin Abi Layla alisimamishwa dukani baada ya swala ya Ijumaa. Faqama ala dukan, akasimama dukani. Waqala, akasema innal amira amarani an al'ana Ali ibn Abi Talib, hakika mtawala ameniamrisha nimlani Ali ibn Abi Talib, katika wale an-nawasib ambao wanaitukana familia ya ahlu, wanaitukana familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaifanyia uadui na upinzani, wanaitwa nawasib. Kwa hiyo anasema kwamba innal amira, haika amiri, amarani an al'ana Ali ibn Abi Talib, ameniamrisha mimi ni mlani Ali ibn Abi Talib, fal'anuhu la'anahu Allah, basi mlanini Allah amlani. Fandhur kaifa radda la'nata ala al-amir, hebu angalia namna alivyoirudisha laana kwa amir. Watu wanaweza wakajua kwamba hapa bila shaka wanaamrishwa hao wengine pia wamlani Ali ibn Abi Talib, lakini kumbe anawaambia wale mlanini amiri kama ninavyomlani mimi, Allah mlani. Qala innal amira amarani an al'ana Ali ibn Abi Talib, akasema kwamba hakika mtawala ameniamrisha nimlani Ali ibn Abi Talib, fal'anuhu, basi mlani. Mlani ni nani? Hiyo dhamiri utairudisha wapi? Inarudi moja kwa moja kwa amir ambaye amemwamrisha bwana mlani. Kwa hiyo mlanini huyo, laanahu Allah, na mimi nasema la Allah amlani. Kwa asiyejua anaweza akaona kwamba dhamiri inarudi kwenye kwa Ali bin Abi Talib, au dhamiri laanahu Allah pia inarudi kwa Ali bin Abi Talib, kumbe sivyo. Idhan ashabu al-arabiyyati jinnu al-insi. Kivipi? Kwa sababu fa innahum yubsiruna ma la yubsiru ghayruhum, ma la yubsiru ghayruhum. Tayib, kwa hiyo kundi la pili katika nukta hii ya sita ni wale ambao wanaitwa al-mufarritun, watu wenye kuzembea katika lugha ya Kiarabu. Naweza wakahukumu wao kuwa ni harfu ya atfin, kumbe ni harfu ya istinafia, ndio inaanza hapo, herufi ya istinaf. Unaweza ukasema hii wao hapa ni wao ya alqasam ya kiapo, kumbe ni wao ya wao rubba. Au unaweza ukasema kwamba hii wao hapa ni wao ya atfi, kumbe ni wao ya maiya, au wao thamania kama wanavyosema wengine. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuzipatiliza lugha, elimu za lugha ya Kiarabu na fununi zake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.